Tuone mic kidogo hivi tuongee naye tumuone. Ahmed Ally, mechi
Bana, ngoja kwanza, wote mko tayari? Ah, bado eh.
Leta nikushikie basi.
Haya, mwingine. Mwingine.
Tayari au sio? Ahmed Ally, mechi kati ya Simba dhidi ya Namungo inamalizika kwa sare ya 1-1 uwanjani nyumbani Uhuru. Vipi, mmeridhishwa na matokeo?
Hatujaridhishwa kwa sababu tumedondosha alama mbili. Kuridhishwa maana yake ni kwamba uondoke na alama zote tatu, na ndio malengo ya kila timu ya mpira wa miguu. Kuchukua alama moja katika alama tatu ambazo walipaswa kuchukua, maana yake ni kwamba umefeli katika mechi husika, na ukifeli huwezi kuridhika. Unachofanya ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kwenda kuangalia umekosea wapi, uende ukafanye marekebisho. Na hii inakuwa ni kama kutia chumvi kwenye kidonda kibichi. Tumetoka kupoteza mchezo katika mechi iliyopita, na hii leo ambayo ilikuwa ni mechi ya walau kurejesha faraja kwa mashabiki wa Simba pamoja na kuendelea kusimamia malengo yetu, tumekwenda kudondosha alama mbili. Kwa hiyo imekuwa ni siku tano ngumu kwa Simba Sports Club, kwa sababu kiujumla tumepoteza alama tano ambazo tulipaswa kuzichukua ili tuwe sawasawa katika mbio zetu za ubingwa.
Kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki baada ya kupoteza mechi iliyopita na kupoteza alama mbili mchezo wa leo. Wengine wamefika mbali zaidi na kuwatuhumu baadhi ya viongozi wenu. Una nini cha kuambia kama msemaji wa klabu?
Ya, kelele lazima, na psychologically mtu anapokuwa na hasira lazima apige kelele ili apate ahueni, na huwezi kuwazuia watu kupiga kelele. Na kwa kupoteza alama tano katika mechi mbili, maana yake lazima watu yani usitegemee kwa aina ya matokeo tuliyopata watu watawapigia vigelegele eti kuwasifu, labda kama watakuwa wanakashifu, lakini kila mwenye mapenzi ya dhati na Simba Sports Club kwa haya matokeo mawili ambayo tumeyapata kwa maana ya tarehe 5 na leo tarehe 9, lazima kila mwana Simba aumie, na kwenye kuumia kila mtu anaweza akatoa mlio ambao kwake anauona ni sahihi. Kwa hiyo kwa mashabiki kupiga kelele ni haki yao kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, lakini yote kwa yote ni kwamba tunapaswa kupeana nafasi ili tuangalie tunajikwaa wapi, tunarekebisha nini, tunaganga jayo. Na uzuri ni kwamba hivi sasa tunakwenda kwenye FIFA break ya zaidi ya siku 10. Yaani kutoka leo tarehe 9 mechi inayofuata ni tarehe 25. Kwa hiyo hapa kuna muda sasa wa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe kujifanyia tathmini, imekuwaje tumedondosha alama 5 katika mechi mbili, ili tutakaporejea tuwe tumeshapata majibu ya makosa yote, majibu ya madhaifu yote, twende tugange yanayofuata.
Kwa hiyo
Ahmed, kwa nyakati kama hizi watu wanaongea maneno mengi kweli kweli, mengi ambayo yanalenga kuibomoa Simba. Nyinyi kama viongozi mkiwa mbele kama hivi, mna nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Viongozi tunasimamia misingi ya kiutawala. Kelele zinapigwa na tunazisikia, na zipo ambazo kelele ndani yake zina chuki, zipo kelele ndani yake za ukweli, zipo kelele ndani yake za hasira, yani kuna kelele ya kila aina. Lakini sisi kama viongozi tumejikita kuangalia matatizo ya msingi ambayo yametupelekea kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo hatuyumbishwi na kelele ambazo mashabiki wanapiga, tunazisikia, na zile ambazo tunaamini zina msingi ndani yake tunazifanyia kazi. Hata sisi hatupendezwi kama ambavyo wao mashabiki wetu hawapendezwi na aina hii ya matokeo. Kwa hiyo we are very concerned na kila lalamiko ambayo wanalitoa na yale ambayo yana uhalisia ndani yake tunafanyia kazi. Na ndio maana nimesema tuna muda hapo wa siku 15 kabla ya mechi yetu ya ASEC Mimosas, tuwe tayari tumeshapata ufumbuzi. Tunaporejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika tuwe na majibu ya shida zote, tugange yanayofuata.
Semaji, mpaka kufika kwenye mechi hiyo pengine mtakuwa mmeshampata mwalimu mkuu kwa sababu.
Yes, tutakuwa tumeshampata kocha mkuu. Tulisema ya kwamba mchakato unafanyika kwa haraka sana. Kwa sasa timu ipo chini ya kocha Daniel Cadena wa magolikipa, Na mkuu wa programu za vijana Selemani Matola, ambao watu wote hawa wana majukumu yao ya msingi ndani ya Simba Sports Club. Kuwapa kazi ya kuisimamia Simba Senior Team maana yake ni kwamba kuna majukumu yao ambayo wameyaacha. Kwa lazima tutafute kocha kwa haraka sana, na uzuri ni kwamba we have a time hapa ya siku 15, tutafute mwalimu kwa haraka aje aichukue timu kipindi hiki cha FIFA break. Mwalimu aweze kukaa na wachezaji awasome, na tunapo na ubaya ni kwamba tunarejea katika mechi ngumu dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa lazima turejee tukiwa tumekamilika kwa 100%.
Ahmed Ally, pamoja na yote ambayo umezungumza, lakini kwa upande wa mashabiki walikuwa na maoni tofauti kama ambavyo umesema. Kuna baadhi walikuwa wanamuona Mgunda kama alikuwa ni mtu sahihi sana kusimamia timu kwa kipindi hiki. Kuna shida gani kwa Mgunda kupewa nafasi hiyo?
Hakuna shida. Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club, na hawa ambao wamekabidhiwa Simba ni waajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo lilikuwa swala la kuangalia tu nani anafaa kwa kipindi hiki tumkabidhi Simba aje aongoze jahazi. Mwalimu Juma Mgunda anaendelea na majukumu yake ndani ya Simba Sports Club, na tukamchukua Selemani Matola na Daniel Kadena waje wasimamie mechi hii. Baada hapo tuje tuendelee na mpango wetu wa kutafuta mwalimu wa kudumu.
Msemaji, kulikuwa na uhusisho wa kuja kwa yule kocha aliyokuwa wa Yanga nani Nabi. Je, kuna ukweli kiasi gani kuhusu hilo?
Makocha wengi wanatajwa hivi sasa, wengi sana wanatajwa na unapokuwa unatafuta mwalimu lazima uhusishwe na walimu wengi ambao wanapatikana sokoni. Na sisi kama Simba tumetuliza kichwa chini kuangalia tutampata mwalimu gani sahihi wa kuja kutuvusha. Ukiangalia tuna mashindano mengi mbele yetu kwenye ligi, tayari tumeshakuwa behind point 2. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu ambaye atakuja na kuifanya kazi kwa haraka na kuirejesha Simba katika makali yake. Kwa hiyo majina mengi yanatajwa, lakini sisi tunajua ni aina gani ya mwalimu ambaye tunamtafuta. Kipindi hiki utasikia majina mengi, Nabi, utasikia Sven, utasikia Gomez, utasikia nani, lakini sisi tunajua ni mwalimu wa aina gani tunamhitaji aje kuchukua mikoba ya Robertinho.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mnatibu ngozi wakati Simba inatakiwa ifanyiwe operation ya moyo. Je, wewe unavyodhani katika hilo kuna ukweli wowote ndani yake?
Operation ya moyo, yani twende JKCI au?
Wanasema kwamba tatizo ni uongozi wa ndani ya Simba, wa ndani kabisa, si hao wanaotolewa.